Baada ya kuelezea, naomba nizungumzie mradi wa bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere, si kwa upande wa uchumi wake au mafanikio yake, lakini kuhusiana na swala zima la mafuriko. Nitaeleza vizuri kwa kina, mnisikilize, kwa kuzingatia kwamba eneo la mto Rufiji na bonde lake limekuwa na historia ya mafuriko. Serikali yetu tangu miaka ya 70 iliazimia kubuni mradi wa kuyatumia hayo maji ili kupunguza mafuriko, na ndipo wazo la kujenga bwawa la kuzalisha umeme au kufua umeme kwa kutumia nguvu za maji lilipozaliwa. Lengo lilikuwa kupunguza mafuriko na pili, kuzalisha umeme. Hatimaye mwaka 2019 ujenzi wa bwawa ulianza na hadi sasa umefikia 98%, huku kinu kimoja kikiwa tayari kimeanza kufanya kazi na kutoa megawati 235. Kutakuwa na vinu 9 jumla vitakavyozalisha megawati 2115 na kutosheleza mahitaji ya umeme nchini na ziada. Bwawa hili lina ukubwa wa kilomita za mraba 1194. Labda kwa kutoa picha, nini maana ya kilomita za mraba 1194? Niseme tu jiji la Dar es Salaam na ukubwa wake mnaofahamu lina kilomita za mraba 1393. Bwawa ni 1194, yani limepitwa na Dar es Salaam kwa kiasi kidogo. Labda uiondoe wilaya ya Temeke hivi, kitakachobakia chote ndio ukubwa wa bwawa lile. Lile bwawa lina urefu wa kilomita 100. Kilomita 100 ni umbali wa kutoka Ubungo mpaka Chalinze, au umbali wa kutoka katikati ya jiji kwenda Kibaha na kurudi. Nataka kutoa picha tu ya kwamba ni kubwa kiasi gani. Lina uwezo wa kuhifadhi maji mita za ujazo bilioni 32.782. Nini maana ya hizo mita za ujazo? Ni hivi, mita moja ya ujazo ina lita 1000. Kwa hiyo ukichukua sim tanki lile la lita 1000 moja lile lina mita ya ujazo moja ambayo ni lita 1000. Kwa hiyo tunapozungumzia ujazo wa mita bilioni 32 kama bilioni 33, tunazungumzia mapipa ya sim tanki bilioni 33, ndio ukubwa wa bwawa lile, na lina kina cha mita 184 karibu viwanja viwili vya mpira, ikiwa ni juu ya usawa wa bahari. Kazi ya kujaza maji ilianza tarehe 22 Disemba 2022, na ingawa tayari kulishakuwa na kina cha maji ya mita 75 wakati wanaanza kujaza, kwa sababu halikujengwa sehemu kavu, limejengwa sehemu ambayo ina maji. Ilikuwa inatarajiwa litachukua miaka mitatu kujaa lifike mita 184. Hata hivyo, kutokana na mvua kubwa zilizoanza Oktoba mwaka jana, bwawa hilo lilifikia mita 181 Februari mwaka huu. Ilipofika mita 181, shirika la umeme TANESCO liliamua kutoa taarifa kwa mamlaka za eneo la bonde la mto Rufiji ambazo ni wilaya ya Rufiji na Kibiti kwamba maji sasa yamekuwa mengi. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kulikuwa kuna dalili kwamba yale maji ya mvua yalikuwa yanachukuliwa na bwawa kuanzia mwezi Oktoba mpaka Februari yangeweza kuvamia vijiji, lakini yalikuwa yakichukuliwa. Sasa baada ya bwawa kujaa, mto utarudia katika utaratibu wake wa kawaida. Na nieleze tu, ilipofika tarehe 5 Machi ili bwawa lilifikia kina chake kinachotakiwa mita 184 tarehe 5 Machi ya mwaka huu. Hizi mvua kubwa za El Nino zilikuwa zinapitisha maji. Maji yanayopita katika mto yalifikia mita za ujazo 8445 kwa sekunde. Nirudi kwenye masimu tanki ya lita 1000. Ina maana unapitisha masimu tanki maji 8445 kwa sekunde moja, yani nikivuta pumzi hivi nikiachia yamepita. Ndio wingi wa maji ulikuwa unapita. Na kufikia tarehe hiyo ilikuwa tarehe 15 Februari ndio kilifikia kiwango cha juu kiasi hicho. Na ndio maana shirika la umeme likahakikisha kwamba linatoa taarifa, na kwa sababu ilipofika kina kinachotakiwa lilikuwa linatakiwa liruhusu maji yaendelee na safari yake. Mkumbuke haya sio maji yaliyozalishwa, haya ni maji yalikuwa yanapita, bwawa linayachukua, linayahifadhi toka Oktoba limehifadhi, kufika mwezi Machi likawa limejaa. Kwa hiyo baada ya kujaa sasa, ile bahati ya maji yale kuhifadhiwa ambayo yangeleta maafa toka Oktoba ikawa imefikia mwisho. Kwa hiyo wingi huu wa maji ni pengine nidokeze tu, huu wingi wa maji ya mwaka huu haufikii wingi wa maji yaliyokuwa yakipita mwaka 1974 ambayo yalikuwa ni mita za ujazo 13,212 kwa sekunde. Wakati huo bwawa hili halijafikiriwa, na ndio kipindi ambapo serikali ilisema kuna haja ya kujenga bwawa la kuzalisha umeme. Nidokeze pia hata hivi karibuni maji yamewahi kupita mengi sana, ilikuwa mwaka 2020 ambapo mita za ujazo 7,144 kwa sekunde zilikuwa zikipita, na hivi sasa imepita 8,445, zimeachana kidogo tu. Niseme kwamba maji yaliyopita mwaka 2020 na yanayopita sasa hivi ni karibu yanalingana kwa ukubwa, lakini hayafikii ya mwaka 74. Wale ambao mnafuatilia mtakumbuka hata mwanamuziki Mbaraka Mwinshehe aliwahi kutunga wimbo akiimba akizungumzia mafuriko ya Rufiji na maeneo mengine kama ya Ulanga. Kwa kuzingatia kwamba ili bwawa lilijengwa ili lipunguze mafuriko, mara baada ya kukusanya maji uwezekano ulipungua baada ya kukusanya maji kuanzia Desemba 2022, lakini mvua za El Nino bado zilikuwa zikiendelea, na hatua ya kuyafungulia haya maji iliyochukuliwa ilichukuliwa kwa kuangalia vipimo vya kitaalamu. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia maji yanayoingia, kina cha maji na waruhusu maji kiasi gani. Na katika kipindi cha mwezi Februari na mwezi Machi, TANESCO imekuwa ikiruhusu maji, ikiyafungulia maji mita za ujazo 3,000 hadi 6,000 hivi. Kuna wakati kuna siku ilifika 7,000, lakini imekuwa ikiachia maji pungufu ya ile niliyotaja ya zaidi ya 8,000 ambayo imekuwa ikiingia. Hizo ni mita za ujazo kwa sekunde kila ninapotaja. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama tusingekuwa na hili bwawa, ilikuwa mafuriko yaanze kutusumbua katika eneo la bonde la mto Rufiji mwezi Oktoba mwaka jana, lakini tulipita, tukapita Novemba, tumepita Desemba, Januari, Februari. Kwa kuwa mvua ziliendelea kama mamlaka ya hewa ilivyotabiri na maji yakawa yamekuwa mengi, TANESCO ikachukua tahadhari na ikataarifu mamlaka na wananchi walipewa taarifa, lakini wengi hawakupenda kuondoka katika maeneo hayo wakidai kwamba wamezoea changamoto ya maji kwa miaka yote ya maisha yao. Na hivyo basi kinachoendelea hivi sasa ni kwamba bwawa limeshafikia ukomo wake wa kuchukua maji na maji yaliyobaki yanaendelea na safari yake kwenda baharini, lakini ni maji mengi, sio kiwango cha kawaida. Niseme tu kwa kawaida, mto Rufiji unapokuwa katika mvua za kawaida, mita za ujazo kwa sekunde huwa ni 1400, 1500 labda mpaka 2000. Sasa hivi tunazungumzia zaidi ya 8000. Mnaweza mkapata picha ya hali ilivyo. Kwa hiyo hisia kwamba pengine bwawa limesababisha mafuriko si kweli, si sahihi. Kilichotokea ni kwamba bwawa limechelewesha mafuriko ambayo yangetupata Oktoba katika eneo la bonde la mto Rufiji, limepunguza kwa kiasi kikubwa na bado linaendelea kupunguza, na uwepo wa bwawa ulitusaidia kupata taarifa mbali ya zile za mamlaka ya hali ya hewa, lakini kupata taarifa za haraka kutoka TANESCO kwamba tujiandae na tatizo la mafuriko. Baada ya kuzungumzia hilo, na kwenda kuzungumzia, nilisema mradi wa bonde la Msimbazi. Serikali inapenda kuutaarifu umma kwamba ule mradi ambao tumekuwa tukiusikia mara kwa mara wa bonde la Msimbazi jijini Dar es Salaam sasa utaanza rasmi tarehe 15 Aprili 2024 ukisimamiwa na wakala wa barabara za mijini na vijijini Tanzania, yani TARURA. Mradi huu utaanza kwa kubomoa nyumba katika eneo la Jangwani kando kando ya mto Msimbazi, maeneo ya karibu na yalipo makao makuu ya klabu ya mchezo wa soka ya Yanga. Nyumba na majengo yote ambayo yanatakiwa kubomolewa katika eneo lile yameshawekewa alama na wahusika wanafahamika na wanafahamu. Kimsingi wakati TARURA ikipanga mambo yote haya na ubomoaji, ilizingatia makubaliano yake na wakazi wa eneo hilo au wamiliki wa nyumba na majengo katika eneo hilo, ambapo kwanza zilichaguliwa zipi zitakazoondolewa, zikafanyiwa tathmini, halafu wakalipwa fidia. Na makubaliano ilikuwa ni kwamba baada ya kulipwa fidia, zikipita wiki 6, inatarajiwa muhusika atakuwa ameshafanya taratibu zote za kuondoka, Na kutoa fursa kwa TARURA kuendelea na uvunjaji wa eneo hilo ili kazi ianze. Kufikia tarehe 29 Februari 2024, TARURA ilikuwa imeshaingiza malipo ya fidia ya kiasi cha shilingi bilioni 52.61 kwenye akaunti za wamiliki wa nyumba wapatao 2155 kati ya 2329 ambao walikuwa wameandikishwa kwenye daftari la kwanza. Hivi sasa TARURA inakamilisha malipo ya fidia kwa wahusika wengine 446 waliomo kwenye daftari la pili ambao bado walikuwa hawajafanyiwa uthamini wa awali kwa sababu mbalimbali. TARURA itashirikiana na ofisi za halmashauri za mkoa wa Dar es Salaam, ikizingatiwa kwamba bonde la mto Msimbazi linapita katika zaidi ya halmashauri moja katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na ili hiyo itakuwa ni kuhakikisha kazi inafanyika kwa umakini, ufasaha na usahihi. Mradi wa bonde la Msimbazi umelenga kupunguza athari za mafuriko, kuongeza matumizi bora ya ardhi, kuzuia mmomonyoko wa udongo, kurejesha uoto wa asili, kuruhusu maji yaende baharini na utunzaji wa maji. Mradi huu utachukua miaka 5 hadi mwaka 2028, utagharimu kiasi cha dola za Marekani milioni 260 ambazo ni sawa kutegemeana na kiwango cha ubadilishanaji wa fedha, lakini kwa sasa ni sawa na shilingi bilioni